Sheria ndio kazi yangu mimi, na ndio inanipatisha kipato hapa mjini, inanifanya mimi nifanye chochote kile hapa mjini. Ninapokuwa na pesa ninafanya chochote kile ninachojisikia hapa kwa sababu ya sheria.
Ni sawa, lakini kuna wakati haitakiwi uangalie pesa kuliko sheria. Sheria ndo kalia yako, sheria ndo inakuheshimisha. Pesa zinatafutwa tu.
Alafu sikiliza, wale vijana muda wote wanaweza katoka, kesi yao ndogo sana. Alafu yule mama ana pesa, ana pesa, anaweza akafanya chochote kile. Achana na kipofu, hawezi kusaidia chochote, si lolote si chochote. Achana na kipofu. Nakupenda sana, nakupenda mno sana tu, naomba hilo unielewe.
Wanda,
Mbwela, umenijuaje?
nilijua tu kama utashangaa, lakini nakujua vizuri Wanda. Harufu yako tu imenifanya nikujue. Kwa nini unapita bila kunisalimia? Au kwa sababu nimekuwa mlemavu wa macho sasa unahisi sistahili kuulizwa hata hali eh? Unaninyanyapaa eh?
Hapana.
Basi sawa, mimi kuna kitu ambacho nihitaji nikwambie, ni kwamba sihitaji tena uifuatilie kesi ya mdogo wangu. Achana nayo, inawafanya watu wengi sana wapate matatizo na wakae katika mfumo mbaya wa maisha yao. Kwa hiyo sitaki wewe uje upoteze maisha yako wala uharibu mfumo wako wa maisha. Kesi ya mdogo wangu ndio ambayo imesababisha mimi leo kuwa hivi.
Mbona mimi nimeshaachana nayo muda, na mimi nikusihi, naomba uachane nayo hiyo kesi. Umeshakuwa kipofu sasa, una hela, una chochote, achana nayo kabisa.
Asante, nashukuru pia kwa kunielewa. Asante sana Wanda. Ni nani huyo ambaye umefuatana naye?
Ni mwanasheria.
Sawa, mwambie namsalimia.
Alikuwa anasemaje?
Hata sijui kanijuaje.
Unajua vipofu bwana huwa wana hisia, ndio maana amehisi kama ni wewe, ila achana naye.
Wanda, habari yako?
Salama.
Bila shaka unanikumbuka.
Ndiyo, nakukumbuka. Na kwa mara ya mwisho ulitaka tufanye mahojiano nikakataa. Leo unajipya gani?
Oh, unaonekana una kumbukumbu nzuri sana na ndio maana umechaguliwa kuwa mwanasheria. Pole sana kwa matatizo yaliyokukuta. Ila kwa nini uliamua kumtupa Mbwela mkono? Hali ya kuwa wewe ndio ulikuwa msaada wake.
Sijakuelewa. Unamaanisha nini?
Najua vitu vingi kuhusu wewe na Mbwela, na uliamua kumtupa mkono baada ya wewe kutekwa na kupewa vitisho vikali.
Mpaka unazungumza hivyo, inaonekana unanifuatilia sana na kuna vitu navijua kuhusu mimi. Hebu niambie, unajua nini kuhusu mimi?
Wanda, Mbwela ni kijana dhaifu sana, tena ni maskini anayehitaji msaada wako.
Nisikilize, wewe kuna vitu uelewe, lakini muda ukifika utaelewa.
Shemeji, kwa nini ulivyotuona sisi umejificha? Na kwa nini unalia? Au kwa kuwa kaka sasa hivi ni kipofu, amepoteza thamani kwako?
Wewe hujui tu Kifimbo, nafanya hivi kwa ajili ya maisha yangu na kwa ajili ya maisha yenu pia. Usinifikirie vibaya, sio kama siwapendi, nawapenda sana.
Lakini sawa, ila mi ngoja nikamwahi kaka, tuwe tukamwombe msaada mtaani.
Nani atafuta chozi? Nani atasimamia haki? Moyo una machozi, haki tatolewa wapi? Nani atafuta chozi? Nani atasimamia haki? Moyo una machozi, haki tatolewa wapi? Haya. Ah, hili jua la utosi linaunguza hadi kwenye ngozi, nimeandamwa na mikosi, hivi ni kweli au nipo kwenye njozi? Hili jua la utosi linaunguza hadi kwenye ngozi, nimeandamwa na mikosi, hivi ni kweli au nipo kwenye njozi?
Nimekutafuta sana kabla hujakutwa na tukio, na lengo langu ilikuwa ni kukusaidia kabla ya tukio lililokupata, lakini mi niseme pole,
Asante.
lakini lengo langu mimi ni kuhitaji kukusaidia. Bado moyo wangu unanisukuma kukusaidia.
Umeshachelewa. Kipindi ambacho nilikuwa nahitaji msaada umeshapita. Kwa sasa msaada wako sio chochote kwangu.
Dogo, mbona usalimii wakubwa? Huwezi kusema hata shikamoo?
Wewe mzee, salamu yangu iweze kufuta matatizo. Alafu nani kakuruhusu uingie humu ndani? Alafu kibaya zaidi unaongea na dadangu. Nani kakuruhusu? Kifimbo najua, kaka najua.
Mimi niliulizia nikaambiwa dada yako anaishi hapa. Nilivyokuja nje sijamkuta mtu. Nilipojaribu kubisha hodi nilisikia sauti ya dada yako, ikanilazimu mimi kuingia na kuja kumuona.
Sasa naomba uondoke.
Binti, huyu ni mdogo wako? Na mbona anaonekana hana malezi, hana adabu kabisa na watu?
Mdogo wangu ana heshima sana na nidhamu kubwa, isipokuwa mazingira ya maisha yetu kwa sasa itabidi yawe hivyo.
Dada, kwani una nani huyu?
Mbona za maswali sana? Wewe mzee, mimi naonekana sina adabu kwa ajili ya dada yangu, nampambania dada yangu. Sio kama unanielewa eh?
Huyu ni mtu ambaye alishawahi kunisaidia siku moja.
Ah. Bahati yako. Kwa kuwa umemsaidia dada yangu, utaondoka salama. Lakini usingekuwa hujamsaidia, ungetoka na alama humu ndani. Nakupa ofa dakika 3. Naomba uondoke. 1, 2. Oh, mzee! Toka bana!
Mzee, naomba uondoke, maana namjua mdogo wangu ni mkorofi sana, nakuomba uende.
Dogo, sikilizeni niwaambie, mimi huenda nikawa na watoto kama ninyi, hususan wewe. Kwa sio kila mtu unaweza ukamwonyesha tabia zako halisi za ndani. Jaribu kuwa na nidhamu, itakusaidia katika maisha yako.
Safari njema.
Na wewe sio kila mtu akumuingiza ndani. Utakuja kuwekewa sumu ufe. Shauri yako.
Kifimbo mdogo wangu, sio kila mtu wa kumfukuza kama mbwa. Wengine wanapaswa kusikilizwa.
Ah, mimi nimekushauri tu.
Wanda nilikuwa na mahusiano naye, kuna mengi sana hapo nyuma tuliyapanga na alinisaidia vitu vingi sana. Hata tatizo la mdogo wangu alilisimamia kidete na kuniahidi kuwa mdogo wangu atapata haki yake kupitia yeye. Lakini sasa hivi hahitaji hata kuniona, anitaki kabisa. Ametengeneza chuki na sijui kwa nini ametengeneza chuki. Na hii yote imetokea baada mimi kuanza kupata hili tatizo la macho.
Mbwela, haupaswi kumlaumu sana Wanda kwa sababu kila kitu kilichomtokea na kinachoendelea mimi nakifahamu. Wanda alitekwa, na baada ya kutekwa alipewa vitisho vikali sana, na ndio maana aliamua kumove on ili kuyanusuru maisha yake na kunusuru maisha yako wewe. Ila yote kwa yote, sidhani kama Wanda anakuchukia. Amefanya haya yote kwa sababu ya upendo wake kwako. Mimi nadhani muda utazungumza zaidi, ila nina ombi moja kwako. Nilikuwa naomba nikazungumze na Mazonge, na jambo la muhimu sana nataka kuzungumza naye.
Sawa, nimekuelewa. Unaweza kwenda kuzungumza naye. Nimewaruhusu.
Yule kijana tushampa upofu, nimeshampa vitisho sana kuliko vile mlivyompa nyie. Na wale vijana wako muda wote wanaenda mahakamani. Kuna mabinti hawatakiwi kuwa kwenye ulimwengu huu, na wao wanajua sababu nzima ya mzunguko huu, na ndio chanzo cha wao kujua yule binti alibakwa.
Kwanza hongera sana mwanasheria, inaonekana ni mtu ambaye ni mashuhuri, hivyo sikufanya makosa kufanya kazi na wewe. Na kuhusu hao mabinti ulioniambia, ambaye ni Rola na Happy. Huyu Rola ndo alimchukua yule binti na kwenda kumkabidhisha mikono kwa yule kijana Chris, na huyu Happy ndiye nilimwagiza mimi aende akampige picha. Hivyo hawa mabinti nahitaji wauawe kwa haraka iwezekanavyo, kwa gharama yoyote, nipo tayari kugharamia.
Pia kuna mwandishi wa habari ni mfukunyuku mbaya sana, pia anafuatilia sana hii kesi.
Huyu mwandishi wa habari ni ndugu yangu, hivyo najua jinsi gani ya kumalizana naye, hawezi kunizuru. Kikubwa ninachokihitaji zaidi kutoka kwako Ni wale vijana wangu wanahitajika watoke na wawe uraiani, wawe huru.
Ila Wanda nimeshamdhibiti sana, nimeshamuweka kuwa karibu na kumfanya kuwa mpenzi ili tupate vitu vizuri sana kupitia yeye. Nadhani hilo litakuwa jepesi sana kwetu.
Nakuamini sana.
Asante sana.
Wewe ni mwanasheria na kufahamu vizuri sana. Huyu ni mke wangu tena halali wa ndoa, na kuona una ukaribu naye sana, na huu ukaribu wenu utakuponza. Hapo alipo kashanikosea sana sana, na wala sio mimi tu, kaikosea mpaka jamii nzima. Sasa wewe endelea kuwa na ukaribu naye, unakwenda kuiharibu karia yako, utajiponza, unaingia kwenye tundu ambalo huwezi kuenea. Na wewe nukuu maneno yangu kuanzia sasa. Unajitia kiburi, unajeuri. Sasa jiandae kwenda kuozea jela.
Nani atafuta chozi? Nani atasimamia haki? Moyo una machozi, haki tatolewa wapi? Nani atafuta chozi? Nani atasimamia haki? Moyo una machozi, haki tatolewa wapi?
Sasa nimekuwa kama mwali wa ndani, sina tofauti na mfungwa. Sura yangu imejaa na aibu na uchungu ndani yake. Siwezi hata kutembea huko barabarani na kuwatazama watu.
Pole sana ndugu yetu.
Asante.
Muda mwingi tulikuwa tukihitaji kuonana na wewe lakini haikuwezekana. Nashukuru Mungu leo tumeonana na wewe. Tumeyafahamu mengi sana kutokana na wewe huko mtaani. Ila tulihitaji sana kuongea na wewe kwa sababu wewe ndio mhusika. Yote kwa yote, tatizo lililokupata wewe linaweza likampata mtu yoyote, muda wote, sehemu yoyote. Jipe tu moyo, hili nao itapita rafiki yetu.
Pole sana Mazonge kwa hii hali unayopitia, lakini naomba nikupe moyo. Wewe ni mwanamke jasiri na unatakiwa kujiamini. Sisi kuzungumza na wewe ni faida kwako na kwetu pia kiujumla. Kwa hiyo naomba uwe mwanamke jasiri.
Jasiri? Yaani mimi niwe jasiri?
Ndiyo, unatakiwa uwe jasiri, tena jasiri hasa.
Habari yako mdogo wetu?
Hivi nyie mbona mna shobo? Hivi mara ngapi niwaambia kuhusu hili swala? Kwa nini mnapenda kumfuatilia dadangu? Eh?
Hebu kuwa mstaarabu basi hata kidogo.
Sawa, nishakuwa mstaarabu. Naomba mniambie, humu ndani mmetoka kufanya nini? Na nani kawapa ruksa? Kabla sijapiga mawe sasa hivi hapa.
Hebu acha kuwa na hasira mtoto mzuri. Tuliingia ndani kwenu kuzungumza na dada yako, lakini hatujaenda kwa lengo baya. Kwa sisi kwenu ni watu wema tu.
Kwa dada yangu sasa hivi mshafanya biashara, si ndio? Yaani mnamchukua, mnamhoji, mnaenda kumtupa mtandaoni ili uchafu wake uzidi kuongezeka. Nyie.
Kifimbo,
Eh?
mimi ndo nimewaruhusu waingie wakazungumze na Mazonge.
Ah, kumbe maruhusu. Basi sawa.
Nimeisikia kwa mbali sana ukiwa unaongea nao kwa maneno makali. Waombe radhi.
Samahani.
Usijali, tunafahamu hali ambayo unaipitia kwa sasa.
Vipi? Mumefanikiwa?
Yeah, tumefanikisha.
Asanteni sana.
Tuondoke.
Kachumbari, mbona kama vile umesimamia hili swala kidete na ni kazi ya polisi na wanasheria? Kwa nini sisi tusibaki kuwa wanahabari tu?
Ni kweli. Nalifuatilia hili swala kidete kwa sababu ni mhanga katika hili.
Muhanga? Unamaanisha nini? Na mbona kama kuna kitu ambacho unanificha? Au unampenda yule kijana?
Ndio nampenda. Lakini sio kimapenzi. Nimetokea tu kuvutiwa na yeye. Na ndio maana naamua kumsaidia katika hili. Na sio yeye tu. Pia nina huruma hata kwa mdogo wake. Lakini pia kosa lililotendeka kwake limetokana na damu yangu.
Damu yako? Damu yako kivipi? Na mbona kama vile unaendelea kunificha? Ukweli humweka mtu huru, na mficha maradhi kifo humuumbua.
Wewe inabidi unisapoti mimi.
Ila sawa, mimi nakusapoti wewe na kuahidi nitakuwa bega kwa bega.
Sawa, ndio maana mimi nakupenda sana wewe.
Rafiki yangu Mazonge, nakuomba usinichukie.
Sikufikiria hivi na wala sikutarajia kama lengo lake litakuwa hivi. Haina haja ya kunichukia. Nakuomba unisamehe sana Mazonge.
Lola rafiki yangu, mimi nimeshakusamehe muda mrefu sana. Hata nikisema niendelee kuweka chuki ndani ya moyo wangu, sidhani kama itakuwa ina faida yoyote. Mimi nimesha move on sasa. Ila nikushauri kitu kimoja. Naomba achana na ile biashara ambayo ulikuwa unaifanya, maana inaweza ikawa hatari kwa upande wako.
Nashukuru rafiki yangu Mazonge kama umenisamehe. Maana nilikuwa nina fundo moyoni mwangu. Najisikia furaha sana. Na hata ya machozi ninayotoa ni ya furaha pia. Kwani rafiki yangu amenisamehe.
Si umeona ule mchango ambao ulikuwa umenipatia? Nilipanga nitakapopata hiyo pesa, nyingine nimpatie mdogo wangu ili aweze kwenda shule, nyingine niweze kufanya biashara ya mboga mboga ili nimsaidie kaka yangu pamoja na mwenyewe kiujumla. Lakini ilikuwa tofauti. Sitaki hicho kitu kikurudie wewe, maana kisije kikakuta kikubwa zaidi yangu. Nakupenda sana rafiki yangu.
Asante kwa kunijali Mazonge.
Tuna siku nyingi hatujapata nafasi ya kukaa tukazungumza.
Ni kweli shemeji, lakini hao wote ni kwa sababu ya ubizi wa kazi.
Okay. Sasa mimi naomba nikwambie jambo shemeji. Ila usinikasirikie. Ni jukumu langu kama shemeji kukwambia haya. Please shemeji. Nakuomba usije ukalisi roho mbaya dada yako. Na wala usithubutu kabisa kupita katika njia anazopita kwa sasa ambazo yeye anahisi kwamba yupo sahihi.
Usijali shemeji. Mimi najua ni kipi nakifanya. Alafu pia mimi na yeye ni tofauti. Kwa hiyo siwezi nikalisi.
Ni kweli mna utofauti sana kwa sababu kwanza you are cute and you are creative brain. Basi acha mimi nitoke. Nikirudi tutatafuta nafasi tuongee.
Kachumbari. Hongera.
Unanipa hongera ya nini?
Oh. Nakupa hongera kwa kazi nzuri unaendelea kuifanya. Hivyo naomba nikwambie kitu. Dada yako nakupenda sana. Na hizo mission unazoenda kuzifanya muda si mrefu zitakuja kukukost.
Unanifurahisha sana. Wewe binafsi haujipendi. Unapata wapi ujasiri wa kunipenda mimi? Labda nikwambie kitu. Mimi sina tofauti yoyote na polisi. Alafu pia kila ninachokifanya nakuwa nakitambua na nakielewa.
Asante. Ila naomba nikukumbushe kitu. Kazi unaoifanya wewe alipaswa afanye askari na sio wewe mwandishi wa habari.
Hiki ninachokifanya nafanya kwa sababu ya taaluma yangu. Kwa hiyo naomba uache kujali sana.